Hali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nillan mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo ameiposti Nillan kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo analalamika kuhusu funga. Anadai ya kwamba kimsingi funga kwake imekuwa ngumu sana tukiwa kwenye mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ukizingatia na umri wake huu. Ameposti video akaja akaandika ujumbe ambao ulikuwa unamaanisha hivi: kimsingi kufunga inaonekana kuwa ngumu, kula chakula kisha chai, lakini bado ni ngumu. Yaani kufunga kumekuwa ni kugumu sana kwake, kula chakula kisha chai, lakini bado ni ngumu tu kwake. Yaani kufunga imekuwa ni ngumu sana. Kisha akaposti video hii hapa.
Assalamu alaikum Uncle Shai. Leta Uncle Shai. Fadde nkugamba nti n'ebyakusiiba biri so hard. Sinaabisobola nze nekudda. Tunywedde caayi, emmere, ebyakusiiba tetubisobola Uncle Shai, kankugambe. Tetusobola bikola. Enjala etuluma ate ffe tetubisobola. Bye Uncle Shai.
Nafikiria umetazama hapo moja ya video hiyo akizungumza na simu, sijui anazungumza na maanko zake, sijui anazungumza na Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa Diamond Platnumz na Kiganda wapi na wapi, sifahamu yeye alikuwa anazungumza na nani, sijui ana act, yeye ndo atajua, lakini ujumbe aliokuwa ameandika ni kwamba kimsingi kufunga inaonekana kuwa ngumu, kula chakula kisha chai, lakini bado ni ngumu. Yaani funga kwake imekuwa ni ngumu, ukizingatia na umri aliyokuwepo nao, lazima imuie ngumu sana. Lazima imuie ngumu, na ameamua kuweka wazi kwamba kufunga kwake kumekuwa ni kugumu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo anaongea lugha gani, lakini wangapi hatujaelewa, ila tunacheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba swaumu kali Nillan Dangote, kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za makopakopa. Swaumu ni kali kweli kweli. Ukiona mtu mpaka analalamika, ujue swaumu imemtouch kweli kweli. Anakuambia kwamba funga kwake imekuwa ni ngumu sana. Swala gumu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto mdogo, mtoto wa mama analalamika kuhusu swaumu. Lakini handsome huyu hapa akaja akasema kwamba baba, do you best? Lakini huyu hapa it is a voice over from me. Lakini mchumba Prince Nillan analalamika kuhusu swaumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie mama akupe chakula ulegeze swaumu. Lakini mi mtoto jamani, baba ngumu mkwano, baba ngumu mkwano. Sasa huyu ameandika Kiganda naye akimsupport kwamba ni ngumu kweli kweli. First is not for the work bar. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni ngumu kweli kweli na wala sio mchezo. Lakini komaa, we ni mtoto wa kiume utazoea. Komaa, mtoto wa kiume utazoea. Mtoto wa kiume usilielie, usideke. Dogo anataka chai, njaa inamuuma. Njaa inamuuma dogo, chai anataka afu amefunga. Lakini mkwano, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba still down son Princess Nillan ni baba mwangu. Lakini alhamdulillah, huyu hapa baba T. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba njaa inamuuma sana huyu, naye mbona kama anatutukana, ni gumzo hili. Lakini Kiganda au Kitandale, jamani, mimi sijaelewa. Dogo anataka anywe chai ale cha mchana, njaa sio mchongo. Dogo anataka chai ale cha mchana, njaa sio mchongo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.